Tumsifu Yesu Kristo. Wapendwa wana wa Mungu, karibuni katika tafakari yetu ya leo, siku ya Jumatatu, wiki ya 22 ya kipindi hiki cha kawaida cha mwaka. Somo letu la kwanza linatoka katika ule waraka wa kwanza Mtume Paulo kwa Thesalonike sura ile ya 4 mstari ule wa 13 hadi ule wa 18. Na injili yetu ya leo ni kadiri ilivyoandikwa na mwinjili Luka sura ile ya 4 mstari ule wa 16 hadi ule wa 30. Wapendwa wana wa Mungu, basi niwaalike tusafiri wote katika tafakari hii ya leo ambayo imebebwa na maneno haya kutoka katika somo letu la kwanza, yaani waraka ule wa kwanza Mtume Paulo kwa Thesalonike sura ile ya 4 mstari wa 18. Na maneno haya yanasema hivi: basi farijianeni kwa maneno haya. Wapendwa wana wa Mungu, kuishinda hofu ya usichokijua ni hatua kubwa sana kuishi maisha ya kiroho ukizama ndani ya fumbo la Kristo, yaani msalaba, ukiwa na mateso, kifo na ufufuko wake. Huko ndiko kufarijiana katika neno lenye uhai. Injili na waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Thesalonike sura ile ya 8 mstari ule, sura ile ya 4 mstari ule wa 18. Moja ya hofu ya lisilojulikana bila kuondoa ukweli wa jambo hilo ni kifo. Ingawa binadamu hapendi kuzama katika kweli hii, hili ni dhahiri pasipo shari, yaani kuzaliwa si lazima, lakini kama umezaliwa kufa ni lazima. Ikiwa kifo ni lazima, yakupasa wewe na mimi kuishinda hofu ya kufa. Na hivi ndivyo Mtume Paulo anataka tuelewe fumbo hili la kifo anaposisitiza na kusema, ndugu, hatutaki msijue habari zao waliolala mauti, msije mkahuzunika kama na wengine wasio na matumaini. Waraka wa kwanza Mtume Paulo kwa Korintho wa kwa Thesalonike ile sura ya 4 mstari wa 13. Tumaini letu na kwa wote tuliobatizwa ni kuishi ahadi zetu za ubatizo ni Kristo mwenyewe. Narudia, tumaini letu na kwa wote tuliobatizwa na kuishi ahadi zetu za ubatizo ni Kristo mwenyewe. Maana ikiwa twaamini ya kwamba Yesu alikufa akafufuka, vivyo hivyo na hao waliolala katika Yesu Mungu atawaleta pamoja naye. Waraka wa kwanza Mtume Paulo kwa Thesalonike ile sura ya 4 mstari wa 14. Ndani na katika Kristo Yesu kifo hakina nguvu tena. Kifo kimekuwa mlango tu wa kuiona nuru halisi, yaani maisha ya milele. Hivyo ni wajibu wako na wangu mara zote kuomba kufa kifo chema. Hofu ya kifo isikufanye ufe kifo nyamavu, yaani kifo kisichokuwa na tumaini. Ukweli ni kama asemavyo Mtume Paulo kwamba twawaambieni haya kwa neno la Bwana, kwamba sisi tulio hai tutakaosalia hata wakati wa kuja kwake Bwana, hakika hatutawatangulia wao waliokwisha kulala mauti. Waraka wa kwanza Mtume Paulo kwa Thesalonike sura ile ya 4 mstari wa 15. Huyu aliyeshinda mauti kwa kifo kile cha aibu pale msalabani atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko na sauti ya malaika mkuu na parapanda ya Mungu. Nao waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza. Waraka ule wa kwanza Mtume Paulo kwa Thesalonike ile sura ya 4 mstari wa 16. Kufa katika Kristo ni kuomba kifo chema, ili hali muda wote tukuziishi ahadi zetu za ubatizo. Kwa mantiki hiyo, sisi tulio hai tuliosalia tutanyakuliwa pamoja nao katika mawingu ili tumlaki Bwana hewani, na hivyo tutakuwa pamoja na Bwana milele. Mtume Paulo kwa Thesalonike ile sura ya 4 mstari wa 17.
Hii ni tofauti kati ya asiyemjua Kristo na anayemjua Kristo na kuishi ahadi zake za ubatizo. Ni tofauti kati ya Mkristo hai na hoi. Ni hali ya kuishi Ukristo wako katika utofauti na sio mazoea tu. Kwa mantiki hii, kifo ni ukweli uliojificha. Leo Yesu katika sinagogi huko Nazareti, wanapomjua vizuri, anawaacha midomo wazi. Ni kweli walimfahamu Yesu katika maana ya historia yake. Mara zote tunajisikia vizuri na nyumbani pale tunapofikiri sawa na kuwa na maisha yaliyowiana. Kwa hali hii tunahitaji nguvu ya pekee kuwa tofauti. Yesu anatufundisha kuwa tofauti na kutokufanya mambo kimazoea. Yesu kama alivyokuwa kawaida ya siku ya Sabato, anaingia kwenye sinagogi na kulisoma neno la Mungu. Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema. Amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, na vipofu kupata kuona tena, kuwaacha huru waliosetwa, na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Mwinjili Luka ile sura 4 mstari wa 18 hadi ule 19. Hii ndiyo tofauti ya Yesu na kauli mbiu yake. Hiki ndicho kinachomtofautisha Yesu na wengine, ingawa neno hili lilishasomwa na wengi waliomtangulia. Kwa kukazia, Yesu anasema, leo maandiko haya yametimia masikioni mwenu. Mwinjili Luka ile sura 4 mstari wa 21. Maneno haya ndiyo msukumo wa mabadiliko yote, yaani kauli mbiu, kadri tunavyosoma Injili Marko ile sura kwanza mstari ule 15, yaani wakati umetimia na ufalme wa Mungu umekaribia, tubuni na kuiamini Injili. Na mtazamo mpya juu ya Yesu. Neno hilo ndilo utimilifu wa unabii na Torati yote. Rejea Isaya ile sura 61 mstari wa kwanza, sema Marko ile sura ya kwanza mstari wa 15, Mathayo ile sura ya 5 mstari wa 17 hadi 19 na ule wa 5 hadi ule mstari wa 48, na mwinjili Yohana ile sura ya 3 mstari wa 16 na waraka wa Mtume Paulo kwa Galatia ile sura ya 4 mstari wa 4 wa 5. Mwanasayansi Isaac Newton wa Uingereza ambaye aliishi kipindi cha mwaka 1643 mpaka 1727 alipolichukua jiwe na kulirusha juu na likarudi ardhini na kugundua nadharia, yani theory ya mvutano, yani gravitation, hakuwa mwanadamu wa kwanza kurusha jiwe juu na likarudi ardhini, ila kwa kwenda zaidi ya mazoea ya urushwaji wa jiwe na kurudi ardhini ndiko kunakomfanya leo tofauti na wengine waliomtangulia. Yesu anatualika kuto kuishi kwa mazoea, bali twende zaidi ya kile kilichozoeleka. Ukweli huu ni kwa hali zote za maisha na kwa namna pekee mahusiano yetu na wenzetu, ambayo msingi wake ni upendo, ukweli na haki. Kwenda tofauti na yaliyozoeleka ni mshangao kwa wale waliopenda kuwa tofauti katika kile kilichojificha. Hivyo wakamshuhudia Yesu wote wakiyastaajabu maneno na neema yaliyotoka kinywani mwake, wakasema, huyu si mwana wa Yusufu? Mwinjili Luka ile sura ya 4 mstari wa 22. Historia ya mtu sio kikwazo cha yeye kuwa vizuri, mzuri au kufanya vizuri zaidi, hata kama historia ya kule alikotoka kuonekana kuwa mbaya. Kwa msisitizo, Yesu anatutaka tuione tofauti kati yake na wote waliomtangulia. Naye anasema palikuwa na wajane wengi katika nchi ya Israeli zamani za Eliya, wakati mbingu zilipofungwa miaka 3 na miezi 6, njaa kuu ikaingia nchi nzima. Wala Eliya hakutumwa kwa mmojawapo ila kwa mjane mmoja wa Sarepta katika nchi ya Sidoni. Injili Luka ile sura 4 mstari wa 25 hadi 26. Leo pamoja na sintofahamu kama hizi, tunalo tumaini ndani na katika Yesu. Yesu hatuponyi tu majeraha yetu ya ndani na nje, bali hututakasa pia. Naye anasema tena, palikuwa na wenye ukoma wengi katika Israeli zama za nabii Elisha, wala hapana aliyetakaswa ila Naamani mtu wa Shamu. Injili Luka sura 4 mstari wa 27. Kristo kwa sasa ndiye utakaso wetu. Kwa hali ya kawaida, hasa kwa yale tuliyoyazoea kuishi na kuyasikia, ujumbe huu wa Yesu si habari njema. Hivyo Mafarisayo na waandishi waliokuwa vinara wa kudumisha desturi hizo wakajaa ghadhabu wote waliokuwa katika sinagogi walipoyasikia haya. Mwinjili Luka sura 4 mstari wa 8. Kwa vile sasa na saa yake ilikuwa bado kufika, ghadhabu ile haikumdhuru, na mambo yalikuwa hivi: wakaondoka, wakamtoa nje ya mji, wakampeleka mpaka ukingo wa kilima ambacho mji wake umejengwa juu yake, wapate kumtupa chini. Lakini yeye alipita katikati yao akaenda zake. Injili Luka sura 4 mstari wa 29 hadi 30. Chuki na hila za mwanadamu haziwezi kufanikiwa palipo na mpango wa Mungu. Unyenyekevu wa Yesu uliobeba historia yake fupi hapa duniani unakuwa sababu ya hukumu yake. Mara nyingi tunahukumu watu ndivyo sivyo kutokana na kujua historia zao, maeneo ya kijiografia walikotoka, historia za wazazi wao, mazingira na makuzi yao, marafiki walioishi nao na hata mtazamo wao kimaisha. Hili ni kosa kubwa sana kufanya. Hakuna aliyeko hapa duniani kwa bahati mbaya au kuzaliwa kwa bahati mbaya. Sisi tu malengo na makusudi ya Mungu. Mungu ana mpango wa kila mmoja wetu. Uwepo wa kila mmoja wetu ni uzuri, furaha, upendo na utukufu wa Mungu. Baada ya Yesu kuwaambia ukweli waandishi na Mafarisayo kwa kutokuamini kwao, hawapokei ukweli wa ujumbe na kubadilika, bali wanatafuta njia ya kumwangamiza. Katika hili Yesu anatujaza ujasiri na kusema hakuna nabii mwenye kubalika katika nchi yake mwenyewe. Injili Luka sura 4 mstari wa 24. Maana yake nini? Ukweli ni kwamba tunaposimama katika kweli na haki na kuishi kweli na haki hiyo, tutatangaza vita kwa wale wasioipenda kweli na haki hiyo. Kwa upande wa imani ni vita si tu ya nafsi bali roho pia. Roho ambazo hazimwelekei Mungu muumba wake zitakuwa kinyume na yote tusemayo na kuyaishi. Kuishi Ukristo na kumkiri Kristo leo ni vita kubwa ya kiroho. Tulizoea kusikia hadithi za mashahidi wa imani karne na nyakati za nyuma, lakini leo ni nafasi na wakati wetu kuwa mashahidi wa Kristo. Kuna kila dalili na sababu ya kutoa ushuhuda huo. Tunachopaswa kuishi si maisha ya ushindani wala hoja katika majukwaa, bali zaidi ni kuishi na kutoa ushuhuda wa kimya wa maisha ya kweli ya Ukristo wetu. Jambo hili ni muhimu sana, kwani katika utulivu Mungu yupo na huonekana. Na baada ya tetemeko la nchi kukawa na moto, lakini Bwana hakuwamo katika moto ule, na baada ya moto sauti ndogo na ya utulivu. Kitabu kile cha kwanza cha Wafalme ile sura 19 mstari wa 12. Huu ni wakati wa mitetemo ya imani, nasi tusienende kadiri ya mitetemo hiyo, tuitafsiri hiyo mitetemo, nako tutakutana na Mungu katika utulivu. Ni wazi katika kutenda lililo la Mungu, yaani lenye kuongozwa na upendo wa kweli, tujiandae kupata upinzani. Yule mwovu Shetani hafurahii yaliyo mazuri na mema yenye kufunua uzuri, furaha, upendo na utukufu wa Mungu. Yesu Kristo mwenyewe alipata upinzani nyumbani mwake mwenyewe. Katika hili Yesu anasema, amini nawaambia ya kwamba hakuna nabii mwenye kukubaliwa katika nchi yake mwenyewe. Injili Luka sura 4 mstari wa 24.
Swali ni hili: je, kama hatukubaliki nyumbani mwetu na watu wanaotufahamu, iwe sababu ya kutokutenda mema? Jibu ni hapana. Tuendelee kutenda mema na upendo kwa wote, kwa sababu asili ya upendo ni Mungu, uwepo wa upendo ni Mungu, na upendo ni Mungu. Waraka wa kwanza wa Mtume Yohana ile sura 4 mstari wa 7 hadi wa 9. Kuyaona haya ya Mungu ndani yetu kwa hitaji unyenyekevu na kuepuka kujiinua kusiko na sifa wala sifa. Tumsifu Yesu Kristo. Leo maandiko haya yametimia masikioni mwenu. Mwinjili Luka ile sura 4 mstari wa 21. Tusali. E Yesu na mwalimu wetu, nijalie neema ya kuishi siku zote katika utofauti fumbo lako, mateso, kifo na ufufuko wako, nikilenga juu kule uliko. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Ndugu yangu, nikutakie Jumatatu njema. Habari hii mshirikishe na mwenzako, like, subscribe ili uwe wa kwanza kupata habari hii. Comment na tusichoke kuumega mkate pamoja, kwa sababu neno ndiyo taa na uzima wetu. Asante.